Kwa akili. Aki. Acha niulize. Wacha niulizeko kwanza Dokta Wanyonyi, daktari wetu wa mitishamba. Dokta Wanyonyi. Halo dokta. Ni Agneta. Siku hizi niko Nairobi, siwezi kukuja kununua dawa ya miti shamba, lakini koko na swali. Nilikuwa nauliza aje, characteristics za mtu mwenye ako na mimba kama sio nini kutapika na tumbo kufura, ingine ni tumbo kufura, ati kukua muti, kukasirika ovyo ovyo. Oh, sawa, asante. We, tema hiyo mate, sio mimi. Mi nikikuwa nimemimba nitakwambia tu, utajua. Sawa, bye. Torin. Torin. Torin, sichukue simu. Hey, Tori. Sikiza sasa nikwambie, umbea itakangi vitina itakangi ukuwe very slow. Umbea na usembe hazipelekanani. Mi nilikwambia nashuku Mama Brayo yako na mimba. Si nilikwambia? Mama Brayo yako na mimba amepepa. We imagine, tumbo hata siku hizi ni kubwa, imeshafura. Alafu mara wewe hataki ati vitunguu, natumia vitunguu za matawi, kwani kitunguu si ni kitunguu? Sasa nani atajua ni ya nani? Hata ukiniuliza ni ya nani, nani atajua? Si wewe unajua hapa kwetu hakunanga bwana. Huku mama nilikwambia huko kuna cheza kila mahali, kuko everywhere. Hata maybe mwenyewe ajui kama ako na mimba, ajui hata maybe kama anajua ako na mimba ajui ni ya nani. Shida ni mimi, unaona? Shida mimi najihurumia mimi. Kwa sababu mimba hata imeanza kuonekana, lakini ataniongeleshako kitu ya kama ataniongezea mshahara. Kwani nani ataangalia watoto wote watano mara moja? Ndio ako na mtoto mmoja na huyu mwenye ako kwa njia, si ndio? Alafu anachukua watoto wa brother yake wakuje. Wanakuja kuishi huku. Doreen, mteja wa nambari, bye. Mama Brayo.
Agneta, congratulations. Hmm? Congratulations, Agneta.
Nimeshinda nini?
Agneta, congratulations. Hii si ni nyumba iko safi kabisa, si ndio? Si unaona vile nyumba ni safi? Angalia tu kila pahali. Kwa kwote ni kusafi, hakuna vyombo kwa meza, meza imepanguzwa, hakuna vitu chini, si ndio? Eh?
Itakuwa safi.
Agneta, si nimepata ukiongea, si uongee, ni kusafi, si ndio?
Naenda kutengeneza, nipatie tu dakika 2.
Nyamaza. Agneta, mimi natoka kidogo tu, kidogo tu, ama ulikuwa unafikiria nimeenda wapi?
Kazini.
Agneta, ulikuwa unafikiria nimeenda wapi? Ushakuwa 411. Doreen kwa simu unampigia, si ndio? Mama Brayo ako na mimba.
Mimi.
Agneta, kuna mimba ulinipea?
Mimi nimeambia nani uko
Wewe, Agneta, unafikiria nimesimama hapa dakika moja? Unafikiria hujasema ni mimi naletanga watoto watano kwa nyumba? Hujasema hivyo? Agneta, Doreen anaenda kukupea kazi. Agneta, niamini. Nini ingine umesema kunihusu yenye sijui?
ukweli?
Continue.
Nilisema tu unaenda kuzaa na hujaniongezea mshahara.
Agneta, nilikwambia naenda kuzaa. Nilikwambia niko na mimba. Wewe Agneta, kuna mimba unaona nilikuwa nayo?
Will you keep quiet?
Ha? Kuna mimba umenipea, Agneta? Kunayo? Hebu hiyo simu kidogo. Hebu nisaidie hiyo simu, Agneta. Hii simu nani alikununulia, Agneta?
Mama Brayo.
Ya kufanyia nini?
Communicate.
Kucommunicate ukiwa na nini? Emergency, si ndio? Sasa hii simu hutaipata tena Agneta. Nataka ukuwe una communicate. Ukitaka kucommunicate unatoka unaenda kuwatafuta kwa nyumba zao, sawa?
Mama Brayo.
Si nimekupata? Unataka kuendelea kukaa kwangu ama hutaki?
Nitakaa.
Na hakuna mshahara na kuongeza, sawa? Na hata hivyo watoto wa brother yangu wanakuja kesho. Umesikia? Tuko pamoja? Agneta, ni nini unaniangalia hivyo? Kuna mimba yako Agneta niko nayo? Hebu amka. Jikoni fasta unitengenezee mayai. Simu nitoe line.
Sasa mimba yako ikikutuma kwa mayai ni mimi unaambia.
Ati? Agneta, ni mimi unaambia? Mayai haraka upesi nitoe hii line.
Mama Brayo.
Kaa hapa na line hapa. Na hakuna mshahara inaongezwa, watoto wa brother yangu wanakuja, sawa?
Mama Brayo, basi nipatie laini juu ni mimi nilinunua.
Sikupati. Nataka uende tena kesho usengenye kabisa. Umesikia?
Brayo ukae huko nje.
Brian ndio huyo analia njaa. Si ndio? Msichana amenichezea sana hapa, anapigia watu akinisengenya. Na Agneta sijui nini nakuwekanga hapa kwangu uendangi wewe. Sikia Brian ndio huyo analia. Msikie tu analia. Msikie. Harakisha.